Kwa nafasi kwanza kumshukuru Mungu sana kwa sababu nimekuwa moja ya kutengeneza historia kwa ajili ya Mwanga Hakika Benki, amekuwa benki ya biashara. Naomba niseme kwa niaba ya viongozi wa wilaya ya Kinondoni na ukiwa spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania kwa kukubalia Mwanga Hakika Benki kuwa mgeni rasmi. Asante sana. Naomba tumpigie makofi mheshimiwa mgeni rasmi. Karibu sana Mheshimiwa Spika Kinondoni. Na ukisha huko salama sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, katika hili kwanza, sisi kama serikali ya wilaya tukimwakilisha Mheshimiwa Rais, naomba nichukue nafasi kwanza kuwapongeza sana bodi hii ya Mwanga Hakika Bank kufikia hatua nzuri ya biashara. Hongereni sana, naomba mjipigie makofi, hongereni sana, ni jambo kubwa sana. Na sisi kama na Kinondoni tumefurahi kwamba benki hii leo hii mnafanya shughuli hii kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Mheshimiwa Spika, rasmi sisi kama serikali, cha kwanza tumetumwa na Mheshimiwa Rais kukusanya mapato, kukusanya kodi kwa ajili ya kusaidia maendeleo makubwa ya nchi ya wilaya ya Kinondoni na Tanzania nzima. Katika wilaya ya Kinondoni tuna mikoa miwili ya kikodi, na mkoa wa kikodi wa Tegeta na mkoa wa kikodi wa Kinondoni. Na mikoa hii ya kikodi kwa mwaka uliopita Kinondoni peke yake tunatakiwa kukusanya bilioni 800, bilioni 753 mkoa wa Kinondoni, na mkoa wa Tegeta bilioni 100. Mbele yako Mheshimiwa Spika, nayo furaha kuambia kwa mikoa miwili yote ya kikodi tuliweza kukusanya mkoa wa kikodi wa Kinondoni bilioni zote 753 ambao ni sawasawa na asilimia 103, tukafanikiwa hilo. Na kwa upande wa mkoa wa kikodi wa Tegeta tulifikia asilimia 100 pia kwa kukusanya asilimia 100.1. Kwa nini Mheshimiwa Spika nasema haya? Mfumo huu rasmi wa kibenki ndio ambao unamsaidia Mheshimiwa Rais kukusanya mapato. Asanteni sana na nawapongeza sana. Na mwisho Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie kwa kusema kwamba asanteni sana. Nimemwambia hata Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mwanga kwamba niko hapa Mwanga Hakika Benki, Mheshimiwa Abdallah Mwaipaya, na nitampelekea salamu. Na namalizia kwa kumshukuru sana mzee wetu Waziri Mkuu mstaafu. Ilikuwa ni furaha mimi kusimama mbele yako na Mheshimiwa Spika katika mabadiliko makubwa kabisa na kusimamia uchumi huu ambao unakwenda kasi chini ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana, karibuni sana Kinondoni. Comrade Mlingo, hongera sana, asante sana kwa kazi kubwa ambayo mnafanya, nawatakia heri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, karibu sana naomba kuwasilisha.